Nadhani kama mwenyekiti alivyosema, kwa kweli tumekuwa na mkutano mzuri na wanahisa wetu, na kama mtakumbuka kwamba miaka miwili iliyopita tumekuwa tukifanya mkutano huu kwa njia ya kidijitali ama kwa njia ya kimtandao. Kwa hiyo baada ya miaka miwili hatimaye leo tumeweza kukutana tena na wanahisa wetu ana kwa ana. Kwa hiyo sisi wenyewe tumefurahi kuwaona, lakini na imani pia na wao wamefurahi kutuona sisi. Labda kwa kifupi tu kabisa ni kwamba benki imekuwa na mafanikio mazuri sana kwa mwaka wa 2021, na nadhani mwenyekiti tayari ameshayaelezea kwa kifupi. Kifupi tu ni kwamba tuliweza kupata faida baada ya kodi ya bilioni 290 ambayo ilikuwa ni ongezeko la takriban asilimia 41 ukilinganisha na faida ambayo tuliipata mwaka wa 2020, faida ya bilioni 206. Sasa kutokana na faida hii ya bilioni 290, wanahisa leo wameidhinisha gawio la shilingi bilioni 96.7 likiwa nalo ni ongezeko la asilimia 41 kutoka gawio la shilingi bilioni 68.5 ambalo liliidhinishwa na wanahisa kwa mwaka wa 2020. Na ukiangalia sasa kwenye gawio kwa hisa moja, gawio kwa hisa moja kwa mwaka huu wanahisa wetu watapata shilingi 193 kwa hisa, hii nayo ikiwa ni ongezeko la asilimia 41 kutoka shilingi 137 kwa hisa ambayo waliipata mwaka jana. Mwenyekiti ameongelea kota ya kwanza ama robo ya kwanza ya mwaka 2022. Ni kweli tumeanza mwaka vizuri, na mimi labda niendelee tu kusisitiza kwamba na kuwahakikishia wanahisa wetu wote na wateja wetu wote kwamba tutaendelea kutekeleza kwa makini sana mikakati ambayo tumejiwekea, na tuna imani basi kwamba malengo ambayo tumejiwekea kama benki tutayafikia na kuyapita mwaka huu wa 2022. Niwashukuru sana, na kama kuna swali lolote basi niwakaribishe. Asante sana. Nadhani pengine hili nimeshalijibu tayari. Unasema kwamba je, mwaka huu wa 2022 basi wanahisa wategemee nini hasa kwenye mafanikio ya benki? Nadhani tumeshalijibu tayari kwamba tumeanza mwaka 2022 vizuri kabisa. Na unaposema umeanza mwaka 2022 vizuri una maana gani? Ina maana umeshaangalia tayari hii miezi iliyopita umefanyaje. Na sisi tumewaambia kwamba miezi mitatu ya kwanza ya mwaka 2022 tayari benki ya NMB imetangaza kutengeneza faida baada ya kodi ya bilioni 101. Sasa hiyo ni miezi mitatu ya kwanza. Ina maana hapo kwa mahesabu tu ya kawaida mtu akisema apige sasa kwamba hata hizi robo za mwaka ambazo zinafuata, nadhani unaweza ukapiga hesabu au sio? Ukaona kwamba itafika wapi, lakini tuko kwenye biashara, vitu vinaweza vikaenda juu ama vikaenda chini, ila nadhani tumeanza mwaka vizuri, na kama nilivyosema, sisi tumejipanga kutekeleza mipango mikakati ambayo tunayo. Yaani tuko focused kuhakikisha kwamba mipango mikakati ambayo tumejiwekea basi tunaitekeleza kama ambavyo tumejiwekea. Na jinsi tunavyoenda tunaona kwamba nadhani hii performance ambayo tumeionyesha bado ina uwezo wa kukua kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani hicho tu ambacho ndo ninaweza kukisema kwa sasa hivi. Tumejipanga vizuri na tuna imani matokeo haya yataendelea kuwa mazuri zaidi na zaidi. Hasa hili la pili, hili lingine ni la tarehe tu, kuanzia tarehe 15 mwezi wa 6, au sio? Tarehe 15 mwezi wa 6
Tarehe kabla au siku ya tarehe 15 or before.
on or
Or before.
On or before or on after.
About or on
Ehe, kwenye hiyo tarehe 16 na kuendelea hela zinaanza kutolewa ama zinaingia kwenye akaunti za wanahisa.
mpaka tarehe 15 hapo tu.
Lakini swali lako la pili ambalo nimelisema ni zuri sana, umesema ni maeneo gani ambayo yameleta hii faida nzuri ya mwaka 2021. Niseme tu maeneo matatu makubwa. Jambo la kwanza, mapato yaliongezeka vizuri kabisa. Mapato haya yaliongezeka kutokea wapi? Mapato haya yaliongezeka kwanza kutokana na mikopo iliyoongezeka sana. Kwa hiyo kama mikopo iliongezeka sana, ina maana na yale mapato ambayo tunapata kutokana na mikopo yaliongezeka. Lakini tuliwekeza sana pia kwenye amana za serikali, nazo ziliongezeka. Kwa hiyo huko nako tulipata mapato. Tulitoa mikopo sana, Tuliwekeza pia kwenye amana za serikali. Lakini pia kuna hizi
Kutokana na miamala.
niseme mapato ambayo tunayapata kutokana na miamala. Mapato ambayo tunayapata kutokana na miamala nayo yaliongezeka sana kwa sababu ya kuongezeka kwa miamala yenyewe, kwa jinsi ambavyo tunaendelea kuongeza wateja kutokana na hizi masuluhisho mbalimbali ambayo tunaendelea kuyaleta kwenye benki. Nadhani hapo tumeelewana. Lakini jambo la pili kubwa, tulidhibiti vizuri kabisa gharama za uendeshaji. Nyie wenyewe mmeona wakati tunaongea pale kwamba pamoja na kwamba gharama za uendeshaji ziliongezeka kwa asilimia 8, asilimia 8-9 kwa mwaka huu, lakini mapato yaliongezeka vizuri sana kiasi kwamba ule uwiano wa gharama za uendeshaji na mapato ulishuka mpaka kufikia asilimia 46. Benki Kuu inatuambia kwamba kama unataka kuonyesha kwamba benki kweli inaendeshwa kwa ufanisi ambao unatakiwa, basi angalau ule uwiano wa gharama za uendeshaji na mapato yako uwe chini ya asilimia 55. Lakini sisi hapa tumefunga na chini ya asilimia 46. Hayo ni mafanikio na ufanisi mkubwa na mzuri. Unaonyesha tu kwamba benki inaendelea kuendeshwa kwa ufanisi mkubwa na mzuri kabisa. Endelea kudhibiti mikopo hiyo, wanaita mikopo chechefu ama mikopo isiyolipika, na utaona kabisa uwiano wa mikopo isiyolipika umeshuka mpaka kufikia asilimia 4. Kumbuka miaka iliyopita tulikuwa mpaka kwenye asilimia 7, 6 huko, na soko bado liko kwenye asilimia 9, lakini sisi kama benki tumeweza kushusha ule uwiano wa mikopo isiyolipika mpaka asilimia 4. Kwa hiyo nadhani haya ndio maeneo makubwa matatu ambayo yameleta faida kubwa. Lakini nadhani pengine kubwa kuliko lote ambalo haliko kwenye namba ni ile morali ya wafanyakazi.
Leo imekuwa ni siku ya kihistoria kwenye miongoni mwa matukio mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya kama benki ya NMB. Tulikuwa na mkutano wa mwaka wa wanahisa. Mkutano huu upo kwa mujibu wa kanuni zetu za benki, kwa maana kanuni za kampuni yetu ya NMB. Lakini pia ni takwa la kisheria kwa sababu NMB ni kampuni ambayo imesajiliwa kwenye soko la hisa. Kwa hiyo maamuzi yake yote, maamuzi ambayo ni ya kimkakati, maamuzi ambayo yanaenda kuelekeza mwelekeo wa kampuni lazima yapitishwe na mkutano mkuu wa mwaka. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivi moja, ili kupeana mrejesho kwa wanahisa kwa mambo ambayo tumeyafanya mwaka 2021. Lakini pia kuweza kutoa mwelekeo wa mwaka 2022 kwa kutumia taarifa zetu za utendaji kazi za hadi robo ya kwanza ya mwaka wa 2022. Tumepata mafanikio makubwa kwenye mkutano huu. Tumepokea maoni, tumepokea ushauri ambayo yanafikia 100, ambapo sisi tumechukua kama input ya kutusaidia kuweza kama bodi kuweza kuisaidia management, kuisimamia management kuweza kutekeleza na kufanya vizuri zaidi ili tubaki kuwa ndo benki kiongozi. Kiongozi sio kwa namba tu, kiongozi kwa usalama.